Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada OTF Marekani bana, mzungumzia dada taifa Mange Kimambi kumchana makavu mzima Diamond na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya Diamond bwana siku ya jana kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii akisikika bwana mkubwa Diamond akizungumza kusema kwamba kiukweli Dida hakuwa ni mfanyakazi wake tu bali alikuwa ni ndugu yake, kwa maana kwamba hata hiki ambacho kimetokea itamchukua muda mrefu sana yeye Diamond kukisahau, kwa maana kwamba kwanza aamini kama ni kweli Dida amefariki. Ni kauli ambayo alizungumza mzima Diamond kwenye hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond akiwa na huzuni na mpaka kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba ukweli hayupo sawa kutokana na msiba ambao umemkuta wa marehemu Dida. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hii bwana mzima Diamond, baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana. Wapo ambao wameunga mkono kile ambacho alikizungumza Diamond kusema kwamba ni kweli kwa kazi ambayo amekuwa akifanya Dida hapo Wasafi, una haki tu Diamond kuweza kusikitika, lakini pia kuweza kuhuzunika kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu umepoteza jembe hapo Wasafi na hakuna mtangazaji ambaye atakayempata atakayekuwa bora kama mwanadada Dida. Dida alikuwa akifanya poa sana hapo kwenye kipindi cha Mashamsham kwenye redio yako ya Wasafi FM. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba pole kwa hiko ambacho kimetokea, lakini amini tu ya kwamba kazi ya Mungu huwa haina makosa. Itakuchukua muda sana kumpata mtu ambaye anaweza kafiti hiyo sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanadada Dida. Alimaliza kuzungumza baadhi ya mashabiki kwenye comment ambayo amecomment kupitia hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond kwenye hii video clip ambayo amekuwa ikisambaa hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile wameona Diamond anazuga hivi juu hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna wapo ambao wanaamini kwamba Diamond bana amemtoa kafara mwanadada Dida. Wapo ambao wamezungumza mengi tokea kifo cha Dida na kusema kwamba Diamond amekuwa akiwatoa kafara baadhi ya wafanyakazi wake ili aweze kuongeza kipato, lakini pia ili aweze kuendelea kuwa mkubwa huyu ambaye tunamuona Diamond aendelee kupata ule ukubwa zaidi. Kwa hiyo ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki, lakini ni kawaida tu ya mashabiki kuzungumza yale ambayo wanaamini. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaamini kwamba moja kwa moja kwamba Diamond amemtoa kafara mwanadada Dida, ila kinachofahamika ni kwamba Dida bana amekufa kwa vidonda vya tumbo kwa mujibu wa maelezo wa kaka wa marehemu wakati wa msiba mwanadada Dida. Na mpaka hivi sasa bana, kama ni mpenzi mfuatiliaji mitandao, Dida ameshapumzika kwenye nyumba yake ya milele. Inafika kama wiki hivi sasa huko aliko, ukurasa wake hapa duniani tayari ameshaufunga. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba muda huo ambao amekuwa akizungumza kuhusiana na bwana mkubwa Diamond sijui kumtoa kafara Dida, mara nyingine kusema kwamba Diamond itachukua muda mrefu sana kumpata mtu kama Dida. Muda huu ambao amekuwa akizungumza kwa mtu kijamii, ni heri wangeutumia kumwombea Dida huko aliko ili apate pumziko la milele. Sasa baada ya hizi vuta ni kuvuta kwa mtu kijamii kwa baadhi ya mashabiki kulingana na hiki ambacho alikizungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba bado haamini kwamba kama kweli Dida amekufa, na kufika mbali zaidi Diamond kuzungumza sio kwamba itamchukua muda mrefu sana kuamini kama Dida amekufa. Sasa mwanadada Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya leo bana ameamua kumchana makavu bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumshushia kichambo kumwambia kwamba huna lolote hiko ambacho umekuwa ukikizungumza. Kweli ni kwamba unafahamu nini sababu ya kifo cha Dida, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikurushia sana maneno kusema kwamba wewe ndiye ambaye umemtoa kafara Dida kwa kutaka mafanikio, lakini mimi kama dada wa taifa hilo mimi siliamini. Lakini kweli ni kwamba wewe kuanza kuzungumza kusema kwamba sijui unamuonea amini uamini kama Dida amekufa, sijui unaumia moyoni mwako, kweli ni kwamba hicho kitu sio cha kweli. Hilo swala la wewe kukaa kuanza kuumia limetokea wapi? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao mna roho mbaya sana kwa kile ambacho mko kikifanya. Kwa hiyo dhahiri kwamba huenda moyo wako una furaha kwa hiko ambacho kimetokea, lakini kusema kwamba sijui unakaa eti huamini hiko ambacho kimetokea, kweli ni kwamba hilo ni swala la uongo, kwa sababu mmeficha kifo ambacho kimefanya, amini sababu ya kifo ambacho kimefanya Dida afe. Lakini mimi kama dada ya taifa niliweka wazi na watu mkaanza kunirushia maneno kwa mtandao kijamii, lakini kweli ni kwamba Dida bana alikufa kwa kuacha dawa za kuathirika. Huo ni ukweli, wala hakuna kificho. Mmekuwa tu mkificha ficha kwa vitu ambavyo mnavifahamu, na msipojiangalia timu nzima ya Wasafi mtaisha, kwa sababu wote yale ambayo amekuwa akiyapitia Dida ni zaidi ya 70% ya watu ambao wanapatikana hapo Wasafi wana hiyo changamoto, na hii ni kutokana na tamaa pamoja na kuwa na ile hali ya matamanio ya kuwa na pesa na kuwa na mafanikio ya haraka zaidi. Hata mwenye Diamond sasa ni kama ni mzima. Alimaliza kuzungumza bidada Mange Kimambi OTF Marekani kwa hiki ambacho alikizungumza bwana kubwa Diamond kusema kwamba mpaka hivi sasa bana bado akili yake haimuaminisha kwamba kama ni kweli Dida amefariki au la, kitu ambacho naamini kwamba Dida yupo na kuna muda atakuja ofisini kwake kuja kufanya kazi. Ni kauli ambayo alizungumza bwana kubwa Diamond ambayo ilimfanya mwanadada Mange Kimambi kuweza kuzungumza hayo ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa una nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond alikuwa mpaka hivi sasa bado haamini kama mwanadada Dida amefariki, unadhani kwamba ni kweli kile ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond kinatoka moyoni au amezungumza tu ili kujitengenezea mazingira ili watu wasiamini kile ambacho watu wamekuwa wakizungumza kumtaka jamii kusema kwamba yeye ndiye ambaye amemtoa kafara marehemu Dida? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kalamu kuna tena pa Bio Media ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.